Ni matumaini yangu kuwa hujambo mtazamaji na karibu katika udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni siku nyingine nzuri kabisa, Oktoba 20, 2021. Karibu sana katika udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Lakini nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutuchagua na kubaki nasi kama daraja bora kabisa katika kukufikishia taarifa mbalimbali popote pale ulipo. Awali yote usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya. Na moja kwa moja tuanze kuangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika ukurasa wake huu wa mbele likiwa limeandika mwalimu mkuu mbaroni madai kumpiga na kumvunja jino mwalimu mwenzake. Habari hiyo utaipata katika ukurasa namba 3. Lakini pia kuna habari inasema dereva auawa jaribio la kumpora silaha askari. Habari hii ipo katika ukurasa namba 2. Katika yaliyomo kuna habari inasema bomoa bomoa machinga yachukua sura mpya. Habari hiyo utaipata katika ukurasa namba 3. Tanzania na Ufaransa zajadili ushirikiano. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 4. Katika ukurasa namba 5 kuna habari inasema wakili kutoa ushahidi kesi ya kugushi cheti. Habari imeandikwa katika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Lakini pia kuna habari inasema hatima ya kikokotoo cha mafao rasmi leo. Majaliwa, serikali haina tofauti za kidini na kikabila. Simba yaanika siri ya ushindi Galaxy ikafu. Habari hiyo itapata katika ukurasa namba 24. Nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na kamata gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake huo mbele likiwa limeandika Ole Sabaya kizimbani tena leo kesi ya uhujumu. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 3. Shilingi bilioni 5.5 kunufaisha kaya maskini nchini. Habari hii inaendelea katika ukurasa namba 4. Miaka 10 Libya bila Muammar Gaddafi. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 5. Shilingi bilioni 655 zatumika serikali kwa mia Dodoma. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 3. Vyama vya siasa na msajili kazi nzito. Uamuzi kesi kina Mbowe kutolewa leo. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4. Lakini kuna habari inasema uhaba wa wahadhiri vyuo vikuu washitua. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 2 katika gazeti la Mwananchi. Nikiachana na gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wake huu ambaye likiwa limeandika Ruvuma yamaliza chanjo 44,000 za Uviko 19. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 5. Kuhamia Dodoma kwa ukoa mabilioni ya serikali. Ni yalikuwa yakitumika kupangisha ofisi za wizara na taasisi za serikali. Shilingi bilioni 9 zimeokolewa huku ikitumia milioni 655 kwa shughuli za kuhamia Dodoma. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4. Lakini pia kuna habari inasema Ufaransa yaahidi kufanya ukarabati Terminal 2 JNIA. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 5. Lakini pia kuna habari inasema DC Kaliua atembelea walemavu kufahamu changamoto zao. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4. MSD Mtwara yasambaza dawa kwa asilimia 95. Mvua kubwa yasababisha kifo na majeruhi 4 Katavi. Hizo ni habari kutoka katika gazeti la Jamvi la Habari. Lakini ninakamata gazeti la Mwana Spoti katika ukurasa wake huo mbele likiwa limeandika kwa mibao hii mtapoteana, walipa za Botswana, kocha Nabi atamba kazi sasa imeanza. Twiga Stars tunawaaminia, Gomez amewajibu ishu ya Sako Banda, Simba mtaja pia Duncan Nyoni. Galaxy wahofia mashabiki Simba Sport Club. Lakini pia kuna ratiba ya Champion League ambapo leo hii Jumatano kuna Manchester United na Atalanta katika mtanange huu utapigwa saa 4 usiku. Lakini pia kuna habari hapa inasema Mechi ijayo Yanga na Azam FC Oktoba 30, itakuwa ni Jumamosi. Nikiachana na gazeti la Mwanaspoti kata kiu na michezo ya burudani, kata kiu ya michezo na burudani, na kamata gazeti la The Champion katika ukurasa wake huo mbele likiwa limeandika kikosi bora ligi kuu, Simba ya tikisa na Yanga Sport Club hoi. Lakini pia kuna habari inasema mtasubiri sana, hatuachi kitu. Feitoto atungua KMC bao la kideoni, Mayele kama kawa, Yanga yatulia kileleni, Gomezi awa mbogo Simba awavaa boko na Kagere, kisa hakijajulikana kisa nini. Sababu mbili Saido kuachwa Yanga hizi hapa. Lakini pia kiwango cha Banda cha wastua Simba Sport Club. Hizo ni habari kutoka katika gazeti la The Champion, gazeti la Jumatano. Mpaka hapo mtazamaji nakamilisha katika udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kwa siku hii ya leo. Nikusisa endelea kubaki nasi, endelea kuchagua Hengetv kama daraja bora kabisa kukufikishia taarifa popote pale ulipo. Asante.